Moja kati ya mashabiki wa Simba, jezi najieleza hivyo. Naomba utueleze timu yako inaondoka leo hii kuelekea Dubai kuweka kambi ya muda mfupi. Ligi tunafahamu inaendelea hivi karibuni mara baada ya kumalizika kwa michuano ya Mapinduzi, kisha kutakuwa na michuano ya kimataifa. Ni sahihi wanachokifanya timu yako kwa sasa ama ungeshauri vipi kama shabiki?
Of course mimi naona ni sahihi.
Ni sahihi?
Ndio.
Ndio, naomba utupe.
Ni sawa kwa sababu gani? Kwanza Simba sasa mpaka sasa hivi wana kocha mpya. Hiyo unajua?
Ndio.
Yule kocha kama kuna watu ambao alishawaona, sawa?
Ndio.
Labda kwenye video au nini hivyo vitu kama hivyo, lakini hajakutana nao hivi live kuwaona jinsi wanavyocheza. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa maana atakapoenda nao kule, sawa? Hiyo pre-season yao watakaoenda kuifanya kuanzia, maana nilivyoona kwenye nani hapo wamesema wiki moja atakuwa nao pre-season.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Atakuwa atajua tayari, atachagua first 11 yake yeye kama yeye, akitoa ile ya Mgunda, sio, umeelewa?
Ndio.
Kuna first 11 ya Mgunda na yeye atapanga first 11 yake, sio, umeelewa?
Ndio.
Sio, umeelewa mpaka hapo?
Kwamba kuyafanyia uwanja wa mazoezi kwenye kampu ya Simba hapa Bongo isingetosha.
Hilo hayo ni maamuzi yake sasa, sio, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Pre-season ile pre-season ina maana nyingi ujue, sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo pre-season ile ya Simba ile ina faida kwa Simba.
Yes.
Ndio.
Mwana Simba mwenyewe anakwambia ina faida kwa Simba yenyewe. Lakini kwa hivi sasa msimu tayari umeshaanza. Tuko kwenye mbio na ligi ikiwa inachanganya kweli kweli. Binafsi wadau wengine wa soka hapa wanakuwa na maswali kwamba inawezekanaje na inakuwa na faida gani? Wewe binafsi unaona kuna faida kwa timu yako kufanya hivyo? Na kwa sajili ambazo amezifanya Simba mpaka hivi sasa ameongezeka Saido Ntibazonkiza tu. Ina maana wanaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya Saido kuingia kwenye kikosi.
Of course sio kwa Saido kuingia kwenye kikosi. Saido tayari yuko kwenye kikosi. Tayari, yani yupo kwenye kikosi yule.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Yupo tayari. Si unanielewa hapo?
Ndio.
So
Kocha kuipata timu yake ni mpaka watimkie Dubai.
sasa hiyo ni mipango yao kwa sababu gani? Hata kama Simba wangekuwa hapa sasa hivi wangekaa hapa, bado vile vile wangekuwa hawana mechi za ligi wala hamna mechi za kimataifa.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni mipango yao. Mimi naona wako sahihi tu. Nataka nikujibu swala la huyu jamaa bana, maana naona anang'aka huyo mtu wa Yanga hapo. Nataka nikujibu, maana nataka niingilie kwenye swala la Faisali.
Ndio, ndio.
Tuache kwenye Simba. Tuache kwenye Simba kwanza. Nirudi kwenye swala la Faisali. Huyu jamaa hapa naona Simba sisi hatuna shida na hatuna tatizo.
Simba nyie hamna shida.
Mtu yeyote aje anitafute. Kwa jina naitwa Abdalla Nasolo Juma Kijavala. Angalia kwenye jezi yangu kwa imeandikwa Kijavala.
Wakutafute. Wakutafute.
Wanitafute, na hata kama wakitaka namba, mimi nawapa namba hapa, wanitafute.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Simba hatuna shida. Simba sisi hatuna shida kabisa. Simba tuna wachezaji wazuri, basi tu ni mipango. Sijui umeelewa? Na kwa sasa hivi tushapata kocha mpya, mipango iko sawa. Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri?
Ndio.
Shida iko kwao wao wakina Yanga. Subiri sasa, nataka nikwambie kuhusu hao makolokolo. Kwanza ameniuzi yule Ahmed Ally, kuna kauli zake za kibwegebwege alisema kwamba alitoa kauli yake juzi baada ya Simba kutolewa kule. Sijui umeelewa? Akawaita Simba nani yule Alikamwe kawaita Simba manini madude gani sijui madunduka, sijui umeelewa?
Ahmed Ally huyo msemaji wa Simba huyo. Ndio.
Sasa mimi ndo nataka niulize sasa. Na hiyo mada alafu nyewe waandishi wa habari nilikuwa nafuta kweli kweli. Sasa yeye Alikamwe alituita sisi madunduka. Sawa bwana. Sasa yeye leo tumuite nani? Hem, niambie kwanza wewe tumuite nani yule Alikamwe? Maana naye katoka.
Wewe.
Hao Yanga maana nao wametoka sasa tuwaiteje? Ah, wale sio bata, subiri. Tuwaiteje?
Mimi nakusikiliza wewe.
Ne? Unasikiliza mimi?
Wewe ndiye uliyekelekwa.
Ni mimi ndo elekee kwa wale tuwaite kunguru. Umeelewa? Wale makunguru au mabata maji. Umeelewa? Sio wale mabata maji, tunarudi kwenye mada ya Faisali. Umeelewa? 80% mimi nasema hapa, nasema mshabiki wote wa Yanga akinichukia anichukie, akinifurahia anifurahie. Si umeelewa? Washabiki wote wa Yanga hawajielewi. Si umeelewa? Hawajitambui. Sema kwa nini? Yanga waliambiwaga kwamba bwana, mkikosa ubingwa msimu huu mnitafute mimi. Msimu huu wakakosa ubingwa, hawakumtafuta. Hilo la kwanza. Tunarudi kwenye swala la Faisali. Faisali, yule Faisali kashavunja mkataba, wanaozungushwa ni hawa hawajui. Lakini mimi nataka nikwambie kweli. Leo Nataka tukitoka tukishamaliza haya maongezi mimi na wewe, si umeelewa? Tukimaliza maongezi na huyu bwana, nataka uchukue namba yangu afu baadaye unipigie. Maamuzi ya Faisali yashatoka tayari. Faisali kashavunja mkataba, yule sio mchezaji wa Yanga. Lazima waelewe hicho. Si umeelewa vizuri? Faisali alichokifuata ni mkataba wake. Kuna kipengele kinasema kwamba Faisali, mkataba wako unasema hivi kwamba ukiona haya maslahi wewe hayakufai, au sio bwana? Mkataba wako yani wewe hakufai kwenye mkataba wake, vunja mkataba. Na kipengele cha kuvunja mkataba, thamani ya kuvunja mkataba ni hiki hapa. Faisali akakifuata kile kipengele akavunja ule mkataba. Sio, umeelewa? Baada ya Yanga kuona watasema nini kwa washabiki wao, tutatoa kauli gani tena kwa washabiki wale, wakarudisha ile hela ya Faisali. Lakini Faisali kashavunja tayari mkataba, sio, umeelewa? Sasa hiki kinachoendelea hapa ni macho tu kwa washabiki wasiokuwa na akili. Lakini kwa mimi binafsi mtu wa mpira, mimi najua mpira, najua kabisa kwamba Faisal kashavunja mkataba. Lazima waelewe hilo. Na mimi nakwambieni ukweli. Chukueni namba yangu baadaye mnitafute.
Bwana,
Ndio nakwambia, mimi ndio nakwambia. Si umeelewa?
tumezungumza mengi kweli kweli.
Wewe hujaelewa? Nimeongea nini?
Tumezungumza mengi kweli kweli.
Yeah.
Naomba utulivu kidogo.
Sawa.
Nimezungumza na mashabiki tofauti tofauti wa soka, nikipata maoni kutoka kwa shabiki wa Yanga, alikadhalika shabiki wa Simba.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Ni mimi tu nachukua maneno kutoka kwa wadau na kukufikishia wewe hapo. Shukrani sana wewe ambaye umetenga muda kufuatilia kile ambacho kinatoka hapa kwenye meza ya machampioni. Asante sana. Mimi ni Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera Bruno Carolera. Asante, mchukue namba yake bwana huyu mtu mzima hapa kutoka Simba.
Chukua namba yangu baadaye nitafute yani.
Mchukue namba yake baadaye mumtafute, mumdai.
Nidai, yani nidai. Jibu linatoka tu kwamba Faisali ni Faisali sio mchezaji wa Yanga.
Faisali akirudi Yanga yeye atajibu hilo.
Amini hilo.
Asante sana.
Hawezi kurudi.